Mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana. Jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba Mwijaku ameamua kuposti video baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa video ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba yeye akiwa yuko huko nje ya nchi na mrembo fulani hivi ambaye bado hajafahamika vizuri. Bwana, mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli. Ni kwamba Mwijaku bwana, baada ya hizo video kuvuja, na tunafahamu kwamba yuko kwenye ndoa na ameonekana akiwa anafanya vitu vya ajabu, ukizingatia kwamba yeye ni mtu ambaye ana mke na watoto na mtoto, bwana ameonekana akiwa anamshika makalio mdada mwingine wa kizungu huko nje, alafu pia vile vile akamvua nguo, kumbusu na vitu vingine kama hivyo. Sasa hizo video zilivyovuja tu ni kwamba Mwijaku amekuwa akilaumu kwamba aliyezivujisha ni Baba Levo na hizo video ni za muda sana, walikuwa wako Uturuki miaka hiyo iliyopita. Sasa basi hili jambo bwana, moja kwa moja limepelekea hii issue imekuwa ni nzito mno kwake. Na watu wengi sana walikuwa wanataka kujua kwamba je, mke wa Mwijaku atareact vipi, atalipokeaje hili swala, na watu wakawa wametulia sasa kuweza kufahamu kwamba je, mke wa Mwijaku atasemaje kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Bwana, kwa kuangalia tu haraka haraka tumeona kwamba mke wa Mwijaku ni kama vile hajalipokea kwa ubaya wowote. Huenda labda walikuwa wameshalizungumza au anajua kwamba hiki kitu kilishawahi kutokea, kwa hiyo walishaweka kila kitu clear baina yao. Maana leo bwana, kwenye peji ya Mwijaku ameposti akiwa yuko na mkewe anampaka mafuta and then mkewe akatoa maneno kwamba watu waache ujuaji, waache mdomo. Maana watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuona je, mke wa Mwijaku atareact vipi? Ndio Mwijaku ameposti hiyo video mkewe akiwa anasema hayo maneno.
Waache, acheni mdomo.
Ujuaji, ujuaji.
Mwanamke waache. Hebu waambie, geukia kule. Geukia kule. Waambie.
Acheni ujuaji.
Rudia tena kwa nguvu.
Acheni ujuaji. Acheni ujuaji.
Rudia tena kwa nguvu.
Acheni ujuaji.
Mmesikia?
Tumieni bidhaa za Nax.
Tupo?
Tumieni bidhaa za
Ujuaji mmeshaambiwa. Asante mke wangu, toto la kichanga mixer mpare. Asante kwa wazazi wako kunizalia mwanamke mwema mwenye akili. Mwanamke mwema mwenye akili.
Hapa unakaa siku nzima mikono yako hii.
Asante Naxi, asante.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako, lakini nataka nikupe full detail kuhusiana na kile ambacho kimetokea huko mtandaoni mpaka Mwijaku sasa hivi kuwa kidogo kwenye vuta ni kuvute na watu huko mtandaoni kutokana na video hizo kusambaa. Yani ni video chafu ambazo zimevuja zikiwa zinamuonyesha Mwijaku akiwa anafanya vitu vya ajabu kidogo. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni kuhusiana na video ambazo zimesambaa. Video hizi bwana zinamuonyesha Mwijaku. Nadhani unakuwa unafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wako very proud na ndoa zao basi ni Mwijaku. Mwijaku bwana amekuwa akijisifia sana mara kwa mara kuhusiana na ndoa yake. Amekuwa akidai kwamba yeye na mkewe bwana wanapendana mno, anamheshimu mkewe, hawezi akafanya chochote kile kibaya kwa mkewe. Na Mwijaku amekuwa akisisitiza wale vijana wengi sana waoe. Kama unakumbuka vizuri bwana, amekuwa akimwandama sana Diamond Platnumz kwamba awe anaoa, yani aoe mapema as soon as possible, aache mambo ya kurukaruka na wadada na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia amekuwa akielezea jinsi ambavyo yeye anavyoishi vyema na mkewe, mafanikio na vitu vingine tofauti tofauti. Yani kwa kifupi bwana, katika ukizungumzia washauri wa ndoa, basi katika masuala ya ndoa bwana Mwijaku amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa sana ushauri kwa wadau mbalimbali ambao wapo kwenye ndoa zao. Mwijaku amekuwa akijitahidi sana kuwapa ushauri kuhusiana na ndoa, jinsi ya kuishi na wake zao na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe kwamba katika mahusiano hayo hayo ya Mwijaku bwana amesha kupitia ups and downs nyingi sana hapo awali. Kama unakumbuka, kuna wale wanafunzi walishawahi kupigana huko vyuoni na wengine mpaka wakafikia hatua ya kumnyanyasa mwenzao kwa kumnyoa nywele, kumpiga na vitu vingine kama hivyo, kumdhalilisha, kuposti video mitandaoni, kumvua nguo, na ikawa ni moja kati ya kesi nzito kweli kweli ambayo ishawahi kutokea hapa Bongo dhidi ya wanawake kumgombania mwanaume, na mwanaume huyo inasemekana kwamba alikuwa ni Mwijaku.
Lakini pamoja na hayo yote, mwanamke wake amekuwa imara, amekuwa strong, amekuwa akiendelea kusimama na Mwijaku pamoja na changamoto zote hizo ambazo zinatokea katika ndoa yake. Yaani kwa kifupi ni kwamba ndoa ya Mwijaku haiko perfect, lakini amekuwa akipambana mkewe na kuhakikisha kwamba ndoa hiyo haivunjiki. Sasa hilo bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa jeuri Mwijaku na kuwa anajitamba huko mitandaoni kwa kumsifia mkewe kwamba ni mwamba kweli kweli. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba siku ya jana jioni majira ya usiku sana, takriban mida ya saa 5 hivi, ni kwamba kuna hizi video nyingine tena zimevuja, na hii sio mara ya kwanza video kuvuja. Ilishawahi kuvujaga connection kabisa ambayo ilimake headline sio kawaida Tanzania nzima na ilimtia Mwijaku matatani kwa kesi ya udhalilishaji. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna mwanadada anaitwa Maina. Huyu bidada bwana alikuwa na mahusiano na Mwijaku kwa siri, na mwisho wa siku bwana video zikavuja wakiwa wanafanya mambo ya faragha, jambo ambalo lilipelekea huyu bidada kwenda kufungua kesi ya mashtaka dhidi ya Mwijaku kwamba amemdhalilisha, akidai kwamba Mwijaku ndiye aliyevujisha hizo video. Sasa mwisho wa siku bwana ni kwamba Mwijaku aliweza kuitako hiyo kesi, yani aliweza kushinda kesi akiwa anashirikiana na mkewe. Yani mkewe alienda kumtetea mumewe, alitafuta wanasheria kwa ajili ya kumtetea mumewe baada ya kesi ambayo amefunguliwa na mchepuko wake. Sasa this time around bwana, kuna mambo mengine tena yametokea huko mtandaoni. Kuna hizi video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Mwijaku akiwa anashikana shikana na mwanadada mwenye asili ya kizungu, yani huyu bidada ni mweupe, amevaa gauni la blue, alafu Mwijaku anaonekana akiwa yuko naye chumbani, alafu akawa anamkimbilia wanaozungumza, anamchezea makalio, Mwijaku akiwa amevaa taulo jeupe. Sasa lakini pia vile vile kumekuwa na video nyingine nyingi tu zikiwa zinaonyesha tukio hilo hilo. Haijajulikana kwamba alikuwa na rekodi ni nani, lakini at the end of the day bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline. Hizi video zimevuja huko mtandaoni na page mbalimbali zimekuja kuripoti, kwa sababu Mwijaku bwana alikuwa amevuka mipaka kiasi kwamba sio tu kumchezea makalio huyu binti, vile vile alimvua mpaka nguo hapo hapo. Bidada tukamwona akiwa amevaa nguo ya ndani nyeupe, lakini pia kuna video nyingine tena akaonekana Mwijaku akiwa amemkumbatia mwanadada huyo anamnyonya mate. Sasa peji mbalimbali zikaja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa ambayo imemake headline na inaendelea kumake headline mpaka sasa hivi huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba bwana zee la kushadadia mambo ya watu tayari video zake za ovyo zimevuja. Watu wanamfahamu Mwijaku kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kushadadia mahusiano ya watu, kuwakosoa, kuwasema, kuwaponda, kuwachamba. Sasa this time around ni kwamba sasa video zake na yeye pia zimevuja huko mtandaoni. Lakini pia hapa kuna peji nyingine wamekuja wameandika kwamba e bwana, ukijijua kwamba una yako usishadadie ya wenzio. Haya sasa umeongea sana, umeongea sana, umeanza kuvujisha, watu wameshaanza kuvujisha mafaili yako. Akaendelea huyu akaposti, akaendelea kuandika kwamba huyu ni nani sasa anakunyoosha ili na wewe pia kinuke na mke wako. Haya sasa njoo upunguze unene huo. Lakini pia peji nyingine hii hapa imekuja kuripoti, wameandika kwamba bwana, katika zile video ambazo Baba Levo alisema kwamba atazivujisha akiwa na Mwijaku Dubai, na hisi sasa zimeanza kusambaa, mimi simo. Kuna mtu ameandika hivyo.